Ya kanisa hili, ili kama kuna mgeni ataelewa tunaenda wapi. Tukafika mahali tukaanza kujiuliza, sasa kanisa bila mafundisho yake si kanisa, bali ni kusanyiko la watu. Ni lazima kanisa iwe iko na doctrine inayofundisha. The church without a doctrine, it is a crowd of men. It is not, there is no difference between political gathering and church gathering that does not have doctrine. The reason why kila nabii anapoinuka kitu cha kwanza anafanya ni kupotosha watu, ni kwa sababu hao watu hawajajengwa katika mafundisho. Yesu akapeana mfano, akasema mkulima aliondoka akaweka mbegu, zingine zikaanguka katika mawe, zingine zikaanguka zikaingia katika miiba, zingine zikaanguka kwenye barabara, na zingine zikaanguka katika udongo mzuri. Kanisa au waumini wamefananishwa kwa sehemu hizo nne. Neno la Mungu unapolisikia na ukose kulitenda, wewe ni mfu anayetembea. Sababu neno la Mungu linadai kusikia na linadai kutenda. That's why the book of James chapter 5 says, let us be doers of the word and not only hearers of the word. Bwana Yesu asifiwe. So kusanyiko kama hili, tunapokusanyika wakati kama huu, hatujakusanyika hapa ili mahitaji yetu itimizwe. Hatujakusanyika hapa ili mapenzi ya moyo wetu yatendeke, bali tumekusanyika hapa ili tujengwe, tuwekwe misingi, tuimarishwe ili kazi ya huduma itendeke. Tukasema ya kwamba muumini ni lazima ajengwe katika mafundisho. Maandiko inasema ya kwamba mtu anayetenda neno anafananishwa na mtu mmoja aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba mzuri. Mwamba, msingi ukachimbwa na ile nyumba ikajengwa juu ya mwamba. Na wakati upepo na dhoruba zilikuja zikajaribu kuangusha ile nyumba, haikuanguka. Ule msingi wake ina maana neno. Mtu ambaye anajengwa katika neno na sio maneno ni mtu ambaye anastahimili kila aina ya mafundisho ya uongo, kila aina ya manabii wa uongo na kila aina ya majaribu inayotokea duniani. Sasa mtu huyo amejengwa katika msingi wa sawa. Watoto wa Mungu, mtu ambaye hajajengwa katika mafundisho anafananishwa na mjenzi aliyejenga nyumba yake katika mchanga wa bahari. Alipoijenga nyumba yake akamaliza, akaona lile nyumba ni nzuri, lakini uzuri wa nyumba haujulikani na nje, bali uzuri wa nyumba hujulikana na msingi. Halo. Uzuri wa nyumba unajulikana na nini? Na msingi. Maandiko inasema wakati upepo ulikuja, dhoruba zikaja, kila aina ya majaribio ikaja, ile nyumba iliyokuwa nzuri kwa mwonekano ikaanguka. Tena Yesu akatoa mfano mwingine kwenye maandiko hayo hayo unasoma, akasema ufalme wa Mungu unafananishwa na wanawake watano, watano wapumbavu na watano wenye busara. Maandiko inasema wote wawili walikuwa na taa. Kwa hivyo ukienda kwa hao wenye busara wana taa, hao wapumbavu wana taa. Kwa hivyo katika kuona haungejua wapumbavu ni akina nani. Katika kutazama kwa nje, kwa sababu unaona wamebeba taa, sio kila mtu aliye na taa ambaye ni mwenye busara. Haleluya! Kubeba taa Haimaanishi huyo mtu ni busara. Wanawake hao wawili, watano wapumbavu na watano wenye busara, ilikuwa ni mfano wa kanisa mbili za siku za mwisho. Kanisa ambayo ni yenye busara, wanawake hao watano ambao walikuwa wenye busara ni mfano wa kanisa lililojengwa katika injili ya msalaba na ikabeba hifadhi ya ufahamu. Ule ufahamu ndio inaitwa mafuta. Walijuaje mafuta inaweza isha? Ni ufahamu huo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ufahamu. Maandiko inasema naye mwana wa Adamu, bibi harusi alipokuja masaa ya usiku, kilio kikawa kimenoga. Wale ambao unajua wote wawili, wanawake wapumbavu na wenye busara, wote walilala. Kwa kulala si mbaya, lakini shida ni kwamba hawa walilala wakiona wale wengine wanalala, na hawakujua wale wenye busara wamelala, lakini kuna kitu wanajua. Kama vile Yesu alilala kwenye merikebu na dhoruba zikaja, na kuna kitu alikuwa anajua. Sio kila mtu unajikuna kope kulala kwake. Haleluya! Usione mtu amelala na unafanya nini? Kuna kitu Yesu alikuwa anajua zaidi ya wanafunzi wake. Halo. Maandiko yananiambia kwamba bibi harusi alipokuja masaa ya usiku. Masaa ya usiku ina maana bila kutarajia. Hiyo ni ishara ya bila kutarajia, kama mwizi. Tarumbeta ikapigwa, bibi harusi amefika. Wale wenye busara wakaamuka, wakaona taa zetu ziko karibu kuzimia, wakaongeza mafuta kwa sababu walikuwa wenye busara. Wale ambao walikuwa ni wapumbavu, taa ilipozima, haya ndio imezima hivi. Oh, tufungulieni tuombee tu mafuta kidogo. Wapendwa, hii inatutosha sisi peke yetu, hatuwezi gawia mwingine. Unajua ufahamu unakutosha wewe. Haleluya! Ufahamu unakutosha wewe peke yako. Kila unajua ndugu yako hajui, kwa sababu ufahamu ulionao Mungu anakuhudumia kulingana na ufahamu ulionao. Haleluya! Ufahamu nilionao ni wa kunitosha mimi. Sasa basi, maandiko inasema yule bibi harusi akakuja akawachukua wale wapumbavu, wakaenda dukani kuangalia kama anga kuna mafuta kule. Kwenda dukani, wale kanisa lile ile wale wanawake wapumbavu ni kanisa lisilo na ufahamu. Linapokuja kwa hali lingine lenye ufahamu, linapata limechelewa. Maandiko inasema Yesu atawaambia, siwajui nyinyi. Haleluya. Siwajui. Hata kama mlitoa mapepo kwa jina langu, siwajui. Hata kama mliponya mapepo kwa jina langu, siwajui. Ilikuwa mnaonekana mna mafuta, lakini kumbe hamna. Bwana Yesu asifiwe. Sio utoaji wa pepo, sio huduma ya uponyaji inaonyesha kuwa wewe una mafuta. Sasa maandiko inasema watakuja, watamwambia tulitoa pepo kwa jina lako, tuliponya kwa jina lako, tulifanya na hivi na hivi kwa jina lako. Sema enendeni, watatupwa nje mahali ambapo kuliko na kulia na kusaga meno. Imefika wakati wahuduma wa kweli watokelezee, watakaoweza kuhubiria watu kuhusu ufahamu wa maandiko na sio kuhusu mali. Ati utapeleka gari, sijui ninaona ukipeleka gari, ninaona ukioa. Hizo ni vitu watu wanafanya hata kabla hawajaokoka. Kuna watu wanapeleka gari bila kuoa, bila kuokoka. Kuna watu wanaoa bila kuoa. Sasa kama kanisa itahubiri gari wakati watu ambao hawajaokoka wananunua gari bila kuokoka, tutakuwa tunahubiri nini? Haleluya. Tutakuwa tunahubiri nini? The message of the church is not about material.
The message of the church, it is about him. That's why in the book of John 17, the Bible says that they may know you. Hallelujah. That they may know you, true God, and they know your son, the begotten son. So the life of a Christian is supposed to be a life of knowing. Tukatoka katika kujua, tukajiuliza tumejua nini? Tumejua nini? Tukasema katika series ya kuota ya kwanza ya mwaka tutakuwa tunaweka misingi ya kujua ni nini tulichopewa tulipookoka. Kutoka mwezi huu wa kwanza wa tatu mpaka mwezi wa sita itakuwa tunaweka msingi ili kuelewa sisi tunaamini nini. Usikuje ukafikiria nimeenda kanisani ukafikiria hili ni kanisa kama lile lingine. Halo, hili si kama lile, hili ni unique. Kwa nini? Hapa ni shule, unapaswa uje na kalamu na kitabu. Hata kama hujui kuandika, Roho atakusaidia kuandika. Haleluya. Tukaingia katika mafundisho, tukaanza kuangalia unaitwa umeokoka. Je, unajua kuokoka ni nini? Tukasema ya kwamba kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake wa 13 mahali tumemalizia, maandiko inasema ya kwamba hata wakati sisi tulipookoka tumehamishwa kutoka ufalme wa giza na tukaingizwa katika ufalme wa mwana. Ina maana wokovu ni kutolewa sehemu ya hatari na kupelekwa mahali salama. So wokovu sio wokovu kama bado uko ndani ya hatari. It doesn't make sense wakati unasema wewe umeokoka ama umeokolewa na bado uko katika sehemu ya hatari. Tumeokolewa, tumekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza na tumehamishwa na kuingizwa. Elewa neno hili, elewa. Haijasema ya kwamba tumejikomboa, imesema tulikombolewa. Haleluya. So kazi ya wokovu ni kazi ya Mungu, kazi ya ukombozi ni kazi ya Mungu. Haupaswi kusema kwamba nilijikomboa. Hauna nguvu ya kujikomboa, kwa sababu aliye ndani ya shimo hawezi kujitoa. Tukaendelea, tumeenda tukasema katika kitabu cha Wakolosai 1:13 iko na 5 dimensions. 5 of them. Kitabu cha Wakolosai 1:13 na 14 inabeba 5 dimensions. Ya kwanza kukombolewa, ya pili kuhamishwa, ya tatu kuingizwa katika ufalme, ya nne kuokolewa, ya tano ni kusamehewa dhambi. Tukasema ya kwamba hauwezi kusema umeokoka na bado unatubu dhambi, kwa sababu utakuwa umeokolewa kwa nini? Unaposema nimeokoka, Yesu ni Bwana, uliokolewa kutoka kwa nini kama bado unatubu dhambi? Unajua pasa sisi ni wanadamu. Hiyo ni kasumba uliwekwa na dini. Sikiza, Mungu hakutamani uitwe mwanadamu. Mungu alitamani uitwe mwana. Sio mwana wa Adamu, bali mwana wa Mungu. Ndio maana yake unazaliwa kwa mara ya pili. Huyo ameelewa. Haleluya. Ulipokuwa hujampokea Kristo, uliitwa mwana Adamu kwa sababu ulikuwa umezaliwa na Adamu wa kwanza. Kitabu cha Warumi 5:12 inasema ya kwamba na dhambi ikawafikia wote waliozaliwa kwa uzao wa Adamu. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 16 inasema ya kwamba tulimjua Yesu katika ubinadamu, lakini sasa hatumjui hivyo, kwa sababu alipaa akaingia katika anga tofauti na ya kibinadamu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Halo. So kuokoka tukasema ni kufanyika kiumbe ambacho hakijawahi kuwepo tena. Sio kiumbe Kinaofanyiwa ukarabati. A Christian or a believer is not modified, it is not refurbished. Hallelujah. Unasikia vitu inaitwa refurbished. Na ile kwenda kufanya nyumba marekebisho mahali ilikuwa inafanya marekebisho inaitwa nini? Renovation. Umeelewa? A believer is not refurbished, renovated, rebuilded, but a believer is a new creature that has never been there before. This means you have never existed before. That's why the Bible says, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya, hajaishia pale. Sehemu ya pili anasema tazama, you have to behold. Hallelujah. Tazama ya kale yamepita, tazama mapya yamekuja. Ina maana unapotazama unapaswa kutazama haya mapya na yale ya kale usahau. Tukasema mtu aliyeokoka au mtu aliyeokolewa na Kristo hawezi kufuatwa na mapepo. Jambo la pili, tukasema mtu aliyeokolewa na Kristo Yesu hana laana za kuvunja. Jambo la tatu, tukasema mtu aliyeokolewa na Kristo hana itikadi za kitu kinaitwa kuvunja lineage ya mababa. Hana. Kwa nini? Kwa sababu ni kiumbe kipya. Umeelewa? Ni kiumbe kipya. Leo watu wanauziwa kuvunja madhabahu na 5,000. Watu wanauziwa kuvunja sijui laana za mababu na 10,000. Kwa nini? Kukosa ufahamu ni kukosa faida yako. Nilikueleza hivyo kitu kama hicho.
Ni hasara. Kukosa ufahamu ni hasara.
Kukosa ufahamu ni kukosa kujua faida yako.
Kwenda mbele.
Leo hivi tunavyoongea na wewe, kuna mtu anavunjiwa madhabahu.
Kweli.
Siku tatu nne zilizopita ibada ikatolewa ya mapanga, anointed pangas.
For what?
Haleluya. Ibada ya kununua kwenda kupewa panga la kukata shetani. Unajua shetani akisikia hivyo huwa anacheka. Shetani hufurahia wakati watu hawana ufahamu.
Wakiwa wajinga.
Nikuulize, siku ile ulikuwa mtoto, ulikuwa unafanya kama mtoto, unatengeneza matope, unaunda kagari ya matope. Mbona sasa hivi ufanye hivyo? Kuna wakati wa kukomaa. Haleluya. Mungu anatamani tukomae. Maisha ya mwanadamu kutoka akiwa tumboni mwa mamake mpaka wakati anapokuwa mtu mkubwa ni ishara ya vile unavyopaswa kukua kiroho. Imekuwaje leo mtu aliyeokoka miaka 15 anaenda kuvunjiwa madhabahu? Imekuwaje leo mtu ambaye aliokoka miaka 15 yeye ndiye anaenda kuvunjiwa laana? Kwa sababu hajaelewa kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 16 na 17 inayosema hata imekuwa.
Mtu
Hiyo ni habari njema, hata imekuwa. Hiyo tu kusema hata imekuwa ni kuwa haikuweko, imekuwa sasa. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa haiko lakini imekuwa sasa. Mtu akiwa, sikiza, wakati ambapo ulikuwa haujaokoka ulikuwa mtu. Haleluya. Hata imekuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa ndani ya Yesu, ukiingia ndani ya Yesu unabadilika, unaitwa kiumbe. Haleluya. Hiki ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwepo tena.
Hakina dhambi,
Hakina dhambi za kuvunja, hakina laana za kuvunja, hakina sarakasi za manabii wa uongo.
ni kipya tena,
Ni kipya. Nikiisha.
si
Sio kizele, eh?
Kizere.
Eh? Si kidunia. Halo? Ni kipya hiki. So wokovu ni mtamu unapojua kuokoka ni nini. Kama vile uhusiano wa baba yako ni mtamu ukijua baba yako ni nani.
Ni tajiri.
Tukaondoka hapo. Maandiko yanasema amefanyika kiumbe kipya. Hiki kiumbe kilikosa jina. Paulo alipokuwa anaangalia, kwa sababu Paulo anaandika kile Mungu, elewa, nitarudia. Paulo aliandika kile aliona Mungu aliona wakati Yesu alikuwa anasulubishwa. Kitabu cha mwandishi wa Mathayo, Marko, Luka na Yohana waliandika kile waliona with physical eyes, reporting. Lakini Paulo alikuja akaingia katika access of the realm of God, akaenda katika anga ya kiungu, akaona vile Mungu alikuwa anaona. Haleluya! Badala yake kusema Yesu alisulubishwa peke yake, akasema tulisulubishwa tukajiona pale, tulisulubishwa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye.
Ndio.
Paulo aliingia anga ya kiungu, akapita Marko, akapita Yohana, akapita Mathayo na Luka. So
Akaona.
vitabu vya nyaraka ya Paulo, Paulo anaandika kile Mungu aliona. Kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana wanaandika kile waliona kwa mwili wa Yesu. In another word, tunaweza sema hivi, the four gospel, it is the carnal reporting ya utu wa nje. Na katika vitabu vya nyaraka ya Paulo ni ufunuo ya utu wa ndani wa kile Mungu aliona kikifanyika. Haleluya. Unaelewa? Oh, si ufike ile kiwango niko uone vile ninaona.
Jificha.
Haleluya. Ukifika mahali nilipo uone vile mimi naona, utasimama na kiti. Huwa unapokea ukiwa umesimama. Oh, shakarabada rekotaya. Yaani wakati Yesu alisulubishwa, hakusulubishwa peke yake, wewe ulisulubishwa pamoja naye. Wakati Yesu alipozikwa, hakuzikwa peke yake, wewe ulizikwa pamoja naye. Sikiza, sikiza habari njema. Wakati alipofufuka Yesu, hakufufuka peke yake, wewe ulifufuka pamoja naye. Sikiza, wakati Yesu alipomshinda Shetani, hakumshinda peke yake, wewe pia ulimshinda pamoja naye. That is the victory that we have. Because greater, greater is he who is in me than he who is in this world. Greatness, it is our inheritance. Oh, hallelujah. Greatness, it is not a prayer point. Greatness, it is not a prayer point. It is not a request. It is your portion. It is your inheritance. Because we are great because we are in him who is great.
Oh yes.
Our greatness is not defined with outward appearance. Our greatness is defined by him. We are the reflection of God. We are the reflection of sonship. We are the reflection of Almighty. We are the reflection of the Holy Spirit. So when God sees us, he sees himself in us. Because we have been elevated to a position of God. This is what is called to be saved. Kuokolewa. Oh, wakati shetani alipopiga Yesu vita, akazikwa, akafikiria tumemshinda shetani. Oh, huyu tumemshinda. Siku ya tatu. Masudia. Siku ya tatu. Siku ya tatu. Malaika wanajua kazi yao, wakakuja wakavingirisha jiwe. Sikiza, malaika hawakuvingirisha jiwe ndio Yesu atoke. Yesu alikuwa ametoka kabla ya jiwe kuvingirishwa. Walipokuja wanawake wakaona jiwe lipo, wakauliza ni nani atakayetuondolea jiwe? Malaika wakasema ondoa jiwe waone, hayupo tena kaburini. Haleluya! Kwa sababu kuja kwao ni kuangalia evidence, waingie mpaka ndani. Walipoingia wakapata mpaka nguo zimekunjwa.
Sikiza, maandiko inasema pia wewe nguvu ya yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwenye wafu anakaa ndani yako. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 11 12 inasema nguvu ya yule Yesu, yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwenye wafu inakaa, haikutembelei, inakaa ndani yako.
Oh yes. Amen.
Oh, oh. It is wonderful. It is beautiful to know the Lord, the word of God. Tu hatukukaa pale. Tukikaa hapo sana tutakosa kwenda kwa ajenda. Halo. Tukaingia katika vitu ambavyo Yesu alifanya msalabani. Na nikawatajia vitu nyingi tu. Points nyingi tu. Za kwanza zilikuwa 9. Za pili zilikuwa 12. Halo. Lakini kwa sababu ya muda hatutapitia hayo yote. Niruhusu tuangalie ukombozi. Tukasema jambo la kwanza lililotendeka maishani mwako ulipookoka, ulipokea ukombozi. Ulipokea ukombozi. Hakuna kitu kama kusema ya kwamba huyu ameokoka lakini hajakombolewa. Ule aliyemuokoa aliogopa kumkomboa. Utawezaje kuokoa mtu na ukose kumkomboa? Kasumba ya dini. Haleluya. Sema kasumba ya dini. Haleluya. Yaani leo Brian unaniumiza. Hii speaker inifanyie haki kabisa. Anang'ang'ana kujisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi. Ukombozi. Sema nimekombolewa. Sema kama unamaanisha, sema nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Nimekombolewa. Kama unamaanisha sema nimekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa neno la Baba. Ukombozi, tukasema ya kwamba ukombozi ni urithi uliopewa ulipookoka. Tukasoma aya mbili, lakini leo naomba nikuongeze aya tatu. Ya kwanza, Petero wa kwanza 1 mstari wa 18. Oh, we worship you Lord. We give you glory. Nimeiharibu. Nataka uigeuze huku kidogo. Inaniumiza. Haleluya. Petero wa kwanza 1 mstari wake wa 18. Maandiko inaanza kwa kusema ya kwamba mfahamu. Kitu cha kwanza anazungumzia pale ni kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kufahamu. Soma kama kuna mtu amefika pale. Kama umefika pale, nisomee. Soma kama umefika. 1:18 kwa haraka.
Inasema, nanyi mfahamu kwamba
Aha. Kitu cha kwanza ni kufanya nini?
ufahamu.
Ukombozi si swala la maombi. Ukombozi sio swala la kuombea. Ukombozi sio swala la kutolea sadaka. Bali ukombozi ni jambo la kufahamu. Sawa?
Ndio.
Unahitaji kujua umekombolewa kwa njia gani. Mfahamu. Aha.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo.
Aha. Mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo.
Ndio.
Jambo la kwanza la kujua kuhusu ukombozi ni kujua kuwa umekombolewa, ndio, Jikomboe. Sawa. So ukombozi sio ibada inayofanywa na pastor. Ukombozi sio ibada inayofanywa na mchungaji. Ukombozi sio ibada inayofanywa na nabii, bali ukombozi ni ibada aliyoifanya Yesu msalabani.
Ndio.
Ndio maana yake inadai kufahamu. Sawa?
Ndio.
Anasema ufahamu. Aha, kwa sababu kuokoka ndio kukombolewa.
Ndio.
Hauwezi kusema nimeokoka lakini sijakombolewa. Aha. Aha.
Si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa.
Si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. Oh, kuna vitu vinne ambavyo vimekuwa disqualified katika ukombozi.
Ndio.
Jambo la kwanza, si kwa vitu viharibikavyo. Sasa point 1, ukombozi sio jambo linalopatikana kwa kununua au kutoa vitu vinavyoharibika.
Ndio.
Sawa? Okay, hebu tuweze kuangazia vitu viharibikavyo. Vitu viharibikavyo, je, ina maana chochote ambacho kinaharibika hakina nguvu ya kumkomboa mtu? Are you here?
Yes.
Tutaje mambo matano au mawili inayoharibika. Chumvi,
Inaharibika.
mafuta.
Yanaharibika.
Na watu wanafanyiwa ukombozi kwa njia ya mafuta. Mafuta inafanya nini?
Yanaharibika.
Kifagio, panga, pilo.
Yanaharibika. Yanaharibika. Yanaharibika.
Hallelujah.
Amen.
So chochote ambacho kimeandikwa expiry date kimekuwa disqualified katika ibada ya ukombozi.
Oh yes.
Hallelujah.
Ndio.
Vitu viharibikavyo, sawa?
Amen.
Ndio.
So kama kuna mahali ulienda ukaambiwa leta chumvi, hiyo chumvi haina nguvu ya kukomboa. Kama ulienda mahali ukaambiwa leta mafuta nikuombee nayo, hiyo mafuta haina nguvu ya kukomboa. Kama ulienda ukaambiwa leta panga, haina nguvu ya kukomboa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sehemu ya kwanza, vitu viharibikavyo. Namba 2. Msomaji.
Kwa fedha au dhahabu.
Kwa hivyo namba 2, fedha nazo hazina nguvu ya kukomboa.
Ndio.
Tumekombolewa, mfahamu kuwa tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu. Ina maana kitu chochote kinachoitwa fedha hakina uwezo wa kukomboa.
Oh yes.
Kweli.
Ina maana mtu anayekwambia leta sadaka 10,000 nikukomboe, huyo ni mwizi amevaa suti.
Ndio.
Ni vile tu hajakuja na bunduki, akakuja na Biblia.
Ndio.
Halo.
Halo?
Umeelewa kile nimesema?
Ndio.
Leta 100,000 nikukomboe. Mungu anaitisha sadaka ya 100,000. Si Mungu. Oh, na kama ni Mungu si yule aliyeleta alitufia msalabani, alitoa mwanawe. Ah, si huyo.
Ndio.
Kwa sababu yule ambaye aliyetukomboa alituonyesha njia ya ukombozi ni gani. Tutaiona tu hapa karibuni. Halo.
Halo?
So fedha zako hazina nguvu ya ukomboa. Vitu zote zinavyoharibika hazina uwezo ya ukomboa. Swali ni je, nayo dhahabu haina uwezo wa kufanya nini?
Oa.
Dhahabu haina uwezo wa kufanya nini?
Oa.
Sawa?
Ndio.
Unajua thamani ya dhahabu. Ukichukua tu dhahabu size hii, wewe umetajirika. Size hii kama hizi dhahabu upate original size hii.
Ile mamilioni ya pesa.
Umesahau kuvaa nguo ya 100. Umesahau. Haleluya.
Amen.
Umesahau kuvaa wig ya 500. Ile unaosha, unaweka inakauka. Hiyo unasahau. Haleluya.
Amen.
Dhahabu kiasi hiki. Lakini Mungu anatuambia haina thamani ya kukomboa.
Amen.
Hata kama ina gharama ya hali ya gani, haina uwezo wa kukomboa.
Ndio.
Umeona swala la ukombozi ni nzito.
Hata hela haiwezi.
Sikiza, Yesu akamwambia wanafunzi wake, je, itamgharimu mtu nini kupata mali yote duniani alafu aipoteze maisha yake mwenyewe, aipoteze roho yake mwenyewe? Yaani alitaka kuleta comparison ya kuwa mtu ni wa thamani kuliko mali yote iliyo duniani.
Ndio.
That's why ninapokutuma ukavue nafsi na kupa kazi ambayo ni muhimu kuliko zote duniani.
Ndio.
Hakuna mahali maandiko yanasema mbinguni kunashangiliwa ukipokea milioni. Ukipokea milioni mbingu imenyamaza. Ukipokea gari mbingu imenyamaza. Ukioa saa zile watu wanasherehekea mbingu imenyamaza. Lakini wakati umevua nafsi, Yesu anasema kuna shangwe mbinguni wakati roho moja inapokea uzima wa milele.
Ndio.
Sio gari.
Sio wakati umepata gari. That's why ninapokupatia kazi ya kwenda kuvua nafsi, ninakupatia kazi ya kuwekeza mbinguni.
Oh yes.
Oh, wacha wiki hii tufanye mbingu ifurahi. Oh, Monday mbingu inafurahi, Tuesday mbingu inafurahi, Thursday mbingu inafurahi, Friday mbingu inafurahi. Wanauliza, hiyo ni Kilifi, hatunyamazi. Wakijaribu kuweka vitu za uimbaji chini, oh, mwingine ndio huyo. Wakienda kuweka chini, mwingine. Sababu hiyo ndio kazi tuliyoitiwa.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
It is my burden that you will understand these words. This is the only word can beget a true son. Je, swali pale sasa, kama hatukombolewi na vitu vinabadilika, fedha au dhahabu, tunakombolewa kwa nini? Endelea.
Nasema bali kwa damu ya thamani
Aha. Bali kwa damu ya thamani.
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo, ya Kristo, ya Kristo, ya Kristo.
Oh, kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani damu ya Yesu ndio ina uwezo wa kukomboa mtu.
Oh yes.
Wachana na sarakasi ya kununua kitambaa, wachana na sarakasi ya kununua mayai, sijui kununua kuku mweupe, sijui mweusi, sijui peleka, sijui leta sadaka ya nini. Hiyo ni uchawi ukaelekezwa ndani ya dini.
Oh yes.
It's man-made glorification. It's not heavenly made. Yesu ndiye anakufia watu, ndiye anawatolea njia ya ukombozi, ndiye anawaonyesha vile anawakomboa. Kwa hivyo kama hautafahamu ulikombolewaje, ulimwengu utakusumbua. Maandiko inasema ya kwamba watu wasiwastaabishe. Yohana wa kwanza 2:24 inasema kuna watu wanaowataabisha wengine. Wakolosai 2 mstari wa 7 inasema kuna watu wanaotaabisha wengine. Wakolosai 2 mstari wa 20 inasema kama tulifufuliwa pamoja, kwa nini tena kurudi katika usitende, usiibe, usitende, usikule, usifanye. Oh, nipatie Wakolosai 2 mstari wa 20.
Inasema basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali,
Aha. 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 Oh, kumbe kukufa pamoja na Kristo ni kuacha nini?
mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Nitarudia, kukufa pamoja na Kristo ni kuacha nini?
mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Haya mafundisho ya awali ilikuwa inasemaje?
Usikule.
Ngoja, endelea. Aha.
Inasema kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Aha. Aha. Kwa hivyo mtu anayejiweka tena chini ya amri, yeye amejiweka kiwango sawa na mwanadamu. Na ulipookoka ulitolewa kiwango cha mwanadamu ukapelekwa kwa kiwango cha wana.
Ndio. Oh yes.
Oh, ndio anasema ya kwamba hatumtambui mtu tena kwa njia hii ya kibinadamu. Ndio inasema hata hivyo kwa mtu akiwa ndani ya Amekuwa kiumbe, si amekuwa mtu mpya, amekuwa kiumbe. Ina maana amezaliwa kiumbe kingine ambacho hakijawahi kuweko duniani.
Oh yes.
Hii ndio anasema ya kwamba Mungu anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli.
Ndio.
Ni wale waliozaliwa na roho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na mtu akaondoke kwa ibada hii akiwa moyo wake umechangamuka, na mtu akaondoka kwa ibada hii akiwa amejazwa na ufahamu utakaomletea amani ndani ya moyo wake.
Ndio.
Wewe kuwa huyo mtu mmoja.
Oh yes.
Wewe kuwa huyo mtu mmoja katika jina la Yesu.
Ndio.
Wewe kuwa huyo mtu mmoja katika jina la Yesu.
Ndio.
Nisomee. Aha.
Inasema, kwa nini kujitia chini ya amri
Ndio. Kwa nini tena kujitia chini ya amri
kama wenye kuishi duniani?
kama wenye kuishi duniani?
Msishike,
Oh, wale wanaishi duniani wanaambiwaje? Msishike.
msishike, msionje, msiguse.
Aha. Msionje. Aha. Msiguze.
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, bali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa. Oh, usitende, usiguse, usifanye. Ni mafundisho ya nini?
Ya wanadamu.
Ni mafundisho ya nini?
Ya wanadamu.
Haleluya.
Amen.
Ndio unaambiwa kwamba ukienda kwa mtu anakuambia usi. Ukisikia mtu amekwambia usi, huyo si mhuduma wa neno la Mungu, ni mhuduma wa uchawi.
Toroka yeye kabisa.
Mchawi hutenganisha mtu na ndugu zake. Mchawi hutenganisha mtu na ndugu zake, marafiki zake na wale walio karibu, ili ajue jinsi ya kukula hela yake. Hivyo hivyo ndivyo alivyo nabii wa uongo. Aha. Unaona yule dada, kuna dada ako kwa mkono wa right. Oh, amekutesa miaka mingi. Haleluya. Huyo ndio amefanya biashara yako ikaanguka. Lakini umekuja kwa mikono ya mtu wa Mungu, atakukomboa na hilo. Umetoka nyumbani ukiwa unapenda jirani yako, umeenda kanisani, ukirudi hata kumuona hivi hutaki, na umetoka kanisani. Sasa hiyo kanisa kama sio ibada ya Yesu ya uchawi inafanya, ni ibada ya nani inafanya? Kama sio ibada ya uchawi, hiyo ibada inafanya ni ya nini? Sio ni ibada ya kichawi?
Ndio.
Maandiko inasema kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 18 ya kwamba tumepewa ibada ya kureconcile. We have been given the ministry of reconciliation. So ibada yote ambayo tunapaswa kufanywa ni ya kupatanisha watu, si ya kuwatenganisha watu.
Ndio.
So ibada unapoenda ikwambie usifanye hiki ama usiongee na huyu ni mchawi, usi usi usi. Ibada ya kichawi inabeba ibada ya kuambia mtu usi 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 usi. Ina maana anakutenganisha. Na watu wengi wanaoenda kutafuta ukombozi huwa wanaambia, wanaanzishwa pale. Oh. Unajua kwenu pale karibu na mto, kwenu kuna mto. Mtu wa Mungu, hapo kuna mti uko hapo mrefu, si ndio? Mahali kuna kichaka hakuwezi kosa mti mrefu. Halo, unapaswa kutumia akili yako.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Sa chini ya huo mti, unajua mababu wa mababu ndio wanakula familia yenu. Mnapaswa mkuje tuvunje madhabahu ya wazee wa kale. Inaitwa traditional and generational curse. Ulipookoka ulivunjiwa laana za mababu. Ulipookoka Yesu alilipa gharama kubwa kuliko ya mbuzi. Alilipa gharama kubwa kuliko 3,000. Alilipa na yeye mwenyewe. Maandiko yanasema ya kwamba hata akamtoa. Akasema Yesu mwenyewe, mimi nina ruhusa ya kutoa uhai wangu na hata kuchukua tena. Haleluya.
Amen.
Inakuwaje leo unaambiwa kwamba ukombozi ni juu ya kugharamikia kwako? Sikiza mpendwa, soma hapo mbele.
Yesu alilia naye.
Inasema hizi ni mafundisho ya kibinadamu. Wacha tuone wanafanyaje.
Ndio.
Ehe.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima.
Mambo haya ala, wanapoongea hii mambo inakaa kama na hekima. Unapoambiwa kwamba una laana za kuvunja, unaambiwa sister yako wa kwanza aliolewa, si ndio? Lakini baada ya miaka miwili akatupa bwana, sio? Wa pili hivyo hivyo, hampitaki miaka miwili. Watatu hivyo hivyo, wa nne hivyo. Sasa hapa kuna laana inapaswa there is a pattern. Maandiko yanasema mambo hayo inakaa kama ina nini?
Hekima.
Inakaa kama ina nini?
Hekima.
Na ukiangalia kweli inakaa hivyo. Haya, kwani huyu mtu wa Mungu ameona kweli? Sasa nifanyeje mtu wa Mungu? Usistuke, niko hapa kwa ajili yako. Nenda uniletee. Roho wa Bwana nilipokuwa ninaomba ameniambia nimesikia laki, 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 laki. Nenda uniletee sadaka ya 100,000. Nitavunja, wasichana wataolewa. Kwa sababu ya kukosa ufahamu unaweka mpaka WhatsApp group. Laki, tafuta laki, unaona ni mchezo.
Nauza kaploti.
Sina muda wa kukuelezea story ya mtu mmoja nilimfundisha. Akawekwa huru na haya mafundisho. Alikuwa na maroli, alikuwa na gari za miraa, alikuwa na shamba ya miraa, alikuwa na utajiri mwingi kule Meru. Akaingiza mguu wakati ule ulikuwa ni wakati wa corona. Vitu zake zikaisha. Akapelekwa kwa nabii mmoja kule Nairobi, akaambiwa ataombewa. Wakati ule wanaenda, ukienda kwa secretary unalipa 1000 ya kuona mtumishi. Alafu unaulizwa ulikuwa unataka kuombewa nini? 1 2, oh okay. Unamuelezea secretary, secretary anaandika. Unaandika. Alafu naambiwa sasa mtumishi hawezi kukuona leo, leo line imejaa. Njoo Wednesday. Unajua unapoambiwa njoo Wednesday, hii karatasi imeandikwa hapa ndio inapewa mtumishi wa Mungu. So anajua jina lako ni gani na anajua utakuja lini. So anajua mpaka ile masaa unakuja. Sawa? So ukienda hiyo Thursday umekuja, unakuja vizuri, unaenda kuona mtumishi wa Mungu. Ah, karibu mtu. Oh, welcome, welcome, welcome. Ibada hizi zina kazi na hekima. Halo?
Halo?
Unaingizwa ndani. Oh! Ukiingia tunakwambia, simama. Roho wa Bwana amenionyesha. Wewe ndio unaitwa Njoroge. Si unajua fomu yako ilipelekwa. Halo? Unajua wiki moja unaweza sahau haraka.
Lakini awe master.
Halo? Wewe ndio unaitwa Njoroge. Oh. Wewe Roho wa Bwana ameniambia umepitia machungu. Kabla hujaketi pale, chukua yale mafuta iko pale. Alafu hiyo 500 mpatie secretary pale, ukuje nikuombee nayo kwanza. 500 imeingia. Halo.
Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Halo?
500 imefanya nini?
Imeingia.
Fresh.
Ah, imeingia.
Ukiketi akamsikiliza akamueleza mambo yake. Huyu mtu akaona na kweli huyu ni nabii wa Mungu. Mtu ambaye ako na containers, ako na gari za miraa, ni tajiri, ako na kitambi kina mwaya. Halo.
Halo?
Pesa ziko.
Kitambi anaweza ambia watoto nisaidieni kubeba.
Hakuna mizizi.
Halo. Siwapatie kaza na kueleza mtu mimi nimemfundisha akafunguka. Halo.
Halo?
Kule Meru. Akaenda akaambiwa Roho wa Mungu amesema ili vitu zako zifunguke, toa 200,000. From now mpaka Thursday ijayo uwe umeweka 200,000 zitafunguka. Alafu kuja nikuombee. Mzee wa watu pesa kwake sio shida kwa sababu ako na mashamba ya miraa. 200,000 ni kama kumitisha 2,000. Hakujua kitabu cha Mathayo 23 inasema unapowekelea sadaka kwa madhabahu, hiyo sadaka ndio huwa inakufunga.
Najifunga nayo.
Hakujua. Unategwa na ya kwanza, ukitii ya kwanza, hizi zingine zote inaendea. Akaweka mwaminifu, akatoa 200,000, akaweka.
Wow,
Thursday akaenda akaombewa. Baada ya corona 2020. Haya, na vitu zikafunguka. Unajua zinakaa kama zimefunguka. Vitu zikakufunguka. Na akaona haya zimefunguka, hata vitu zangu za port za nini zimefunguka. Akaenda kushukuru. Akaambiwa sasa kwa sababu vitu zimefunguka, Lazima ulinde. Roho wa Bwana anasema utoe 500,000 kwa ajili ya kushukuru na ili kulinda. Akapeleka. Sasa alipoanza hiyo safari ya kupeleka, mpaka wakati nilipoenda Meru alikuwa anapeleka. Na alipozidi kupeleka alizidi kufilisika. Ninaenda Meru, nimefika saa 6 usiku Meru. Watu wananiambia usilale, njoo uhubiri. Nimeingia nikahubiri, sikujua ninapohubiria hao watu waliokuwa katika mazishi, kwa sababu ilikuwa ni maombolezi. Mmoja wake alikuwa mtoto wake. Nikahubiri kuhusu kuokoka. Yule mtoto wake akakuja akaniambia, Pastor, ninaomba nikuone kabla hujaenda. Nina jambo nataka nikuambie. Kesho ninakutaka twende kwa baba yangu. Nilipoenda nilisikia kulia machozi. Yule mzee nilionyeshwa picha zake za wakati huo na picha zake baada ya mateso ya madhabahu ile, vile imemtesa, ako karibu kujinyonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ibada zinakaanga kama zina hekima. Halo.
Halo.
People zinapewa jina, unaambiwa ni ibada ya ukombozi, sijui ibada ya nini, sijui ibada ya nyota, sijui ibada ya kuvunja, sijui ibada ya nini, kwa sababu zinakaa ni ibada zenye hekima, lakini maandiko inasema ni nini?
Inasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe,
Ehe. Na hekima, ehe. Kumbe ibada hii ni ya kufanya nini?
ya kujitungia, kujitungia.
Ni ibada za kufanya nini? So ni vizuri ufike katika kimo cha kujua watungaji na wachungaji, kwa sababu katika ndani ya mandhari ya Ukristo kuna kanisa wapumbavu na kuna kanisa lenye busara. Sasa wewe uko ndani ya kanisa lipi? Haleluya.
Amen.
Wewe uko katika kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe. Na lenye busara ana abariki.
Amen.
Yule baba nikaingia. Ukiingia tu kwa gate yao hostel, unaona hizi stika ninawapea kama ile. Alikuwa mwaminifu. Yeye alikuwa anachukua, unajua kule huwa zipeanwi, zinauzwa. Kwa sababu huwa wanasema pale ukiweka unalindwa.
Ah.
Kwa sababu imeombewa na mtumishi wa Mungu. Umeelewa? So kuna hizi stika niliwapea za maono ya mwaka. Niliwapea free kama hii. Ukiingia kwa gate, stika ya hiyo ya maono. Kwa choo, milango yote minne ya choo, stika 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 stika. Halo? Nikiingia kwa mlango stika. Ukiingia ndani kwa bedroom pale stika. Yaani alikuwa mwanafunzi mtiifu,
Lakini the wrong place.
lakini katika mandhari sio sawa. Haleluya.
Amen.
Unfortunate.
Alipoketi kunisimulia, sijawahi ona mtu mwanaume akilia kwa ajili ya uchungu ya mali yake. Amefika mahali lori zimeenda, mashamba yale ya miraa ameuza, gari zile zinaendaga mbio za kubeba miraa ameziuza, amebaki na gari moja, lori moja. Zilikuwa karibu lori 12, magari 12 zote ameuza. Na anapouza zile pesa anapelekea yule nabii.
Ile mtumishi ananona, ananona.
Sikiza mpendwa, kujua kukombolewa ni nini? Ni kujua siri ya kujikinga na manabii wa uongo. Maandiko yanasema wanafanya ibada hizi lakini ni za kujitungia.
Ndio.
Kuna mtu anasaidika asubuhi ya leo?
Yes.
Kuna mtu anasaidika asubuhi ya leo?
Ndio.
Kasaidie mwingine. Haleluya.
Amen.
Ninatamani kuona jeshi la watu waliowekwa huru. That's why tuko na mpango wa kuanzisha TV inaitwa Huru TV. Itakuwa ni mmoja katika Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I think mmekuwa mkiona nikiweka Huru TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tufungue punda zilizofungwa, fungua punda zote.
Ndio.
Mwanzo ni mdogo, mwisho wake kishindo kitatisha watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwaminifu. Na hatubadilishi injili. Injili ni ya msalaba. Halo?
Halo.
Ni hiyo. Lakini katika dimension tofauti tofauti. Malizia hapo, nikupe aya nyingine.
Na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali.
Na katika kunyenyekea, oh, hii watungaji wana Kwa unyenyekevu. Unajua dini ikikuibia inanyenyekeanga kama malaika.
Hiyo ni mali ya Bwana.
Hata kutembea.
Hiyo ni mali ya Bwana.
Halo. Kutembea polepole sio ishara ya unyenyekevu.
Anabisha.
Kuvaa uniform. Wanavaa mpaka uniform. Mimi nimeshtuka mpaka Pentecostal saa hizi wanavaa kuvaa mpaka kikofia kingine kinakaa namna hii na uniform mpaka inaenda mpaka kule chini, alafu wanatembea pole pole. Na hao ndio wanakula mbuzi na kondoo.
Wahuni kweli.
Halo?
Halo.
Kwa nje wanaonekana ni wazuri, lakini wanakaribia kondoo, alafu wanakula kondoo. Usiseme kwamba ni mimi tu ninaishi Kenya, hujasikia breaking news ya nabii. Kwanza juzi nabii mmoja alikuwa anavaa hizo, amerape vijana wadogo, sasa yako korokoroni, amewekwa ndani. Sodomizing vijana na huku nyuma. Yeye wakikuja kanisani, badala ya kuona watu waliokoka, anaona huku nyuma vijana. Halo? Hamjaona hiyo kwa news?
Niliona.
Ha?
Niliona.
Hebu enda katika profile yake uone mpaka ako na hiyo uniform. Wananyenyekeanga hivi.
Alafu na jina ya kutisha kweli.
Oh, ninakusaidia.
Ukisikia bishop unashtuka.
Haleluya. Sikwambii kila wanaofanya huko ni wabaya, lakini wewe utaelewa kulingana na kile wanachofundisha. Ukiona mtu ambaye hafundishi kuhusu injili ya msalaba, hafundishi kuhusu mtu mtakatifu, kutembea katika utakatifu, hepa. Kwa sababu unapaswa kuishi maisha matakatifu. Utakaaje ukiwa mwenye dhambi wakati Mungu anataka akutumie? Mungu hatumii wenye dhambi. Mungu anatumia watakatifu. Na hatufanyiki watakatifu kwa njia yetu, bali tunafanywa watakatifu kwa damu ya msalaba.
Amen.
Malizia hapo. Oh.
Inasema, lakini hayafai kitu,
Kimbie. Hayafai, yani hayo yote hayafai.
ndio, kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Kwa nini? Oh, hiyo yote ya usi. Ibada za kujitungia mafundisho ya kale, kutawala mwili kwa ukali na unyenyekevu haizuii kitu katika tamaa za mwili. Ndio maana yake ukienda kule utapata tamaa za mwili bado zinatawala. Wanazini wao kwa wao, praise and worship, wanakulana wao kwa wao. Haleluya.
Amen.
Pastor akihubiri anaona kondoo, anarushia mistari baada ya ofisi anaenda naye, kwa sababu hiyo haifai kitu. Haifai.
Haisaidii.
Consecration is the part of Christianity. You have to consecrate yourself to serve God. For next year, I will be celebrating 20 years as a pastor in ministry. 20 years. Hauwezi kusikia mambo yangu ambayo haina msimamo. Wewe unafikiria kuserve? Mimi nilianza kuserve as a pastor in 2006. 2006. Wewe unaona mimi ni kijana mdogo, ni utukufu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni utukufu wa Bwana.
Amen.
Hello.
Hello.
Next year na celebrate 20 years as a pastor. Na ninataka niwatengenezee sherehe nzuri ya kuja kubariki. Wakati huo ndio mnapaswa kuja munibariki hata na gari. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nikikuombea unibariki na gari, ina maana kwamba utakuwa hata wewe umepata yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
20 years. Katika 20 years in ministry hakuna kitu sijapitia. Hakuna majaribu sijapitia. Mpaka kutongozwa na wanawake nikiwa mchungaji. Hakuna kitu sijapitia katika ministry. Haleluya.
Amen.
Mwingine anakuambia, pastor, unataka kufanya huduma, niko na milioni 2 hapa, lakini nataka uwe mtu wangu wa kando. Kama wewe ni boni ungefanya aje? Na hujawahi guza milioni 2.
Unaachana naye milioni 2.
Unasema hivi kama ni mtu ya mwili, Mungu hata yeye anajua.
Ataelewa.
Mungu ataelewa. Wacha tuwahubirie huyu aokoke, itakuwa pia ni njia ya kukua na
Kujifariji nayo na uongo.
Bwana Yesu asifiwe. That's why I am not moved by multitude.
Amen.
I I am not moved with crowds because nishawahi hubiria watu wengi wa dini. Haleluya.
Amen.
Lakini hayafai kitu. Songa mbele. Kuna mahali nataka tumalizie. Hii laptop ime, oh, sawa.
Inasema
Aha.
hiyo imeisha hiyo.
Oh. Imeisha.
Ndio.
Imeisha.
Yes.
Oh, nirushie kombora. Lakini kabla sijarusha hiyo kombora, nisaidie na point number 1 ambao tuta examine very very in a very deep way. Ulipookoka ulikombolewa kutoka kwenye asili ya dhambi. Hiyo ndio mambo ambayo niliyosema. Kuna mambo 12 niliyowaambia kwamba tumekombolewa kwayo. Jambo la kwanza, tunaposema umekombolewa, ina maana umekombolewa kutoka kwenye misingi na asili ya dhambi. Namba 2, tukasema ya kwamba ulipokombolewa, ulikombolewa kutoka kwa sheria za Musa na Torati yote mzima. Na tukasema ya kwamba ulipokombolewa, ulikombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Tukasema ya kwamba ulipokombolewa, ulikombolewa kutoka kwa itikadi za dini. Haleluya. Tuliposema ulikombolewa, ulikombolewa kutoka kwa traditions. Hapa kwa traditions hapa. Hapa ndipo mpaka kutoa dawari, sijui uenda ukaone guka, sijui afanye nini, traditions.
Ama sheria.
Hapa. Umeelewa? Tradition, ulipokombolewa na ukaokolewa, ina maana uliondolewa kutoka kwa misingi ya traditions za kikwenu. Unajua ni kuhase. Unahaswa na mate wakati damu ya Yesu imekuhasa tayari.
Imagine. Imagine.
Umeelewa? Traditions of men. Unafuata itikadi za kabila lenu. Je, haujui maandiko inasema katika kitabu cha Wafilipi 3:20 ya kwamba sisi tumefanyika wenyeji mbinguni. Sisi sio wapitaji tena, bali sisi ni wenyeji mbinguni. Now our citizenship is in heaven. So where your citizenship is, that is where your culture is. Our culture is no longer a Kikuyu. Our culture is no longer a Giriama. Our culture is not. Hapa kwa tradition, tuta vitu tutang'oa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. So tumekombolewa kutoka kwa traditions. Another thing tukasema we are delivered from demons. Mapepo. Mtu aliyeokoka hapaswi kuingiwa na pepo. Tutakuja kujifundisha hiyo. And then tumekombolewa kutoka kwa uchungu au ghadhabu ya Mungu, wrath to come. Tukasema tena you have been delivered from the wicked men. Tumekombolewa kutoka kwa wicked men, watu ambao ni wapotofu. Again, tumekombolewa kutoka kwa matendo maovu. And again, tumekombolewa kutoka kwa ubinafsi. Hapa kwa ubinafsi. Selfish. Ubinafsi. And again, tunaposema tumekombolewa, basi tumekombolewa kutoka kwa hukumu ya ghadhabu ya Mungu katika mbingu mpya na nchi mpya. Mambo hayo mmeandika ama nirudie? Sababu hayo ndio tutakuja kuangalia sasa kwa ndani, moja kwa moja, moja kwa moja. Moja kwa moja. Now, allow me to touch. Oh, my time have elapsed. But niruhusu nisome aya moja ya kuhusu hiyo ya kwanza. Tumekombolewa kutoka kwenye dhambi. Tumekombolewa kutoka kwenye dhambi. Niko na aya zaidi ya 20, lakini fundisho hili la dhambi nitalielezea vizuri kutoka Ijumaa pili ijayo, kwa sababu tutakuwa tunaangalia dhambi ni nini, iliingiaje, na tunaposema umekombolewa kwa dhambi iliondolewaje, ili upate kuelewa the whole doctrine ya dhambi, sawa? Lakini kwa sababu ya muda, nipe aya moja.
Aya zote nilizonazo hapa kuhusu dhambi ni nzuri, lakini nipatie kitabu cha Warumi 6:7 ndio itatupatia totality ya kile nitafundisha siku ya Jumapili ijayo. Wacha kusumbua msomaji wangu.
Warumi
6 anzia 7.
inasema,
Anzia 1. Soma 1 alafu ruke 7.
tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu kwenye dhambi ndio neema izidi kuwa nyingi? Kwa sababu tumesema tumeokolewa kwa neema, sio kwa matendo yetu. Ya anauliza, je, sasa tudumu kwenye dhambi ndio neema izidi kuwa nyingi? Next verse na verse 2.
Verse 2.
Aha.
Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi tulioifia dhambi tutaishije katika So jambo la kwanza anafananisha dhambi na mauti.
Dhambi.
Ya kwamba ulipookoka, wewe ulipookoka ina maana umeifia dhambi. Ina maana kwamba mtu aliyeokoka hawezi kuendelea kufanya dhambi kwa sababu yeye ni mufu. Umeelewa? Unajua mtu akikupatia example na maiti amekumaliza. Sisi tulioifia dhambi tutaishije? Je, mwenye maiti inaweza kuzini? Ha? Maiti inaweza zini? Maiti inaweza kuibia mtu? Kwanza hakuna mahali pazuri pa kukaa kuna amani na bila kuibiwa na mtu kama maiti. Hata ukikaa na maiti hapo haiwezi kuibia, haiwezi kufanyia chochote. Ni vile tunaogopa maiti. Halo?
Halo?
Unajua mnaogopa maiti. Hata saa hii dada yako ama ndugu yako ama mtu mwingine akifa muende mazishi yake na mlikuwa, oh, tulikuwa tunampenda naye Yesu, naye Mungu akampenda zaidi. Kama mlikuwa mnampenda alafu sema haya, mlikuwa mnanipenda, nimeamka sasa, mtatoroka. Na mlikuwa mnasema mnampenda. Ai, ameamka tena. Na kama mlikuwa mnampenda mnatoroka kwa nini? Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo besi imeenda. Haleluya.
Amen.
Kuokoka ni kufia dhambi. Kukombolewa ni kuishi bila dhambi. Andika mambo haya mawili. Kuokoka ni kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Kukombolewa ni maisha kuishi bila dhambi. Kuokoka ni kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Kukombolewa ina maana ni maisha ya kuishi bila dhambi. Sasa kwa sababu tutakuja kwa aya hiyo kuielezea zaidi, nipatie mstari wa 7.
Inasema,
Aha.
kwa kuwa yeye aliyekufa kufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Yeye aliye So yeyote aliyekufa pale katika mstari wa pili amehesabiwa haki bali.
Na dhambi.
Kwa hivyo mtu ambaye aliokoka, Mungu hakusudia afanye nini?
Na dhambi.
Kwa sababu dhambi imewekwa mbali na nani?
Na yeye.
Umeelewa? So kuokoka ina maana ni kuondolewa na kung'olewa kutoka kwa asili ya dhambi. Sasa pastor, utasemaje tutaishi bila dhambi na sisi ni wanadamu?
Na kile wanatenda si dhambi.
Nitakuja hapo Jumapili, usikose. Halo.
Hello?
Endelea kwa hiyo hali.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
Lakini okay, ametukumbusha kuhusu swala la dhambi, tukumbuke vile tulivyokufa na nani?
pamoja na Kristo,
Ikiwa tulikufa pamoja na Kristo,
tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
kumbe kuna kujua ulikufa na kufufuka pamoja na Yesu, na kuna kuamini unaishi pamoja.
Ndio.
Unaishi pamoja naye. Oh, unapoishi pamoja na Yesu, Yesu hawezi ishi mahali palipo na dhambi.
Ndio.
Ni tuamini tunaishi.
Kule kuamini tunaishi pamoja naye ni kuamini ya kuwa maisha yetu inaweza ishi bila dhambi, kama vile Yesu aliishi duniani bila dhambi. Yesu hakuzaliwa na dhambi, bali alifanyika dhambi. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21. Naye Mungu akamfanya dhambi yeye aliyekuwa hana dhambi, ili sisi tufanyike haki ya Mungu katika yeye.
Ndio.
Endelea. Ha? Sisomi haya nyingine. Hiyo ndio aya yetu ya mwisho.
Inasema
Aha.
tukijua ya kuwa Kristo,
Tukijua, nilikwambia maisha ya kuokoka ni maisha ya kufanya nini?
ya kujua,
Ni maisha ya kufanya nini? Tukijua.
ndio, kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu
Aha. Kuwa Kristo akishafufuka kutoka kwenye wafu, hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Ndio, kwa maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, mara moja tu,
Aha. Kwa maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara ngapi? Kwa hivyo Yesu alifia dhambi mara ngapi?
moja tu,
Wewe uliondolewa dhambi mara ngapi?
mara moja.
Mbona unaomba uondolewe kila siku? Maandiko yanasema tukijua ni kukosa kufanya nini?
Kujua.
Kuna kitu ninaongeza kwa hiyo maandiko?
Hapana.
Sinasoma vile inasema.
Ndio.
Kuna kitu maandiko yanasema kwamba tukijua ni swala la kujua. Ukombozi na wokovu ni swala la kufanya nini?
La kujua.
Yesu haji kufia dhambi tena. Simama kwa miguu yako. Yesu haji kufa kwa ajili ya dhambi tena. Yesu hafi kwa ajili ya dhambi. Alifia dhambi mara moja na ya kutosha. Msomaji, shikilia hapo hapo, simame. Umesoma mstari wa ngapi?
Wa 10
Oh, nipe 14. Ruka tu sababu ya muda, nipe 14.
inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, haitawatawala, haitawatawala.
Aha. Kwa maana dhambi haitafanya nini? Haitafanya nini? Kuokolewa ni kupewa maisha ya utawala.
Ndio,
Kuokolewa ni kupewa utawala bali na dhambi.
ndio.
Nionyeshe mtu ambaye hajaokolewa na nitakuonyesha mtu anayetawaliwa na dhambi. So jioni ya leo kwenye mimbari hii ama kwenye huduma hii, we don't entertain sin. Ati oh, pastor alisema kwa sababu tumeokolewa. We don't entertain sin, but we give you knowledge that will cleanse your sin. Hello? Maandiko inasema wacheni wote waje kwangu, wale njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo.
Halo,
Ni wameruhusiwa waje na mizigo, lakini kule kuja na mizigo sio wabaki na mizigo yao wakiwa wamebeba.
ndio,
Nilienda feri siku moja kule kwa kuvuka feri kule majua Kule waenda Inka waenda South Coast kule. Mama ameingia kwa feri na amebeba mzigo wa nani? Nikamwambia mama, siweke mzigo. Ah, si maji, nilikuwa nimesahau. Kusema nilikuwa nimesahau nikusemaje? Nikamwambia tuko kwa feri, wekelea hapa. Ikubebee. Halo? Anaposema njooni nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitafanyaje? Unaruhusiwa uje nayo, lakini haukai nayo. Kuna yule anayefanya nini? Ndio kitabu cha Yohana wa kwanza 1 mstari wa 8 inauliza, anayosema ya kwamba yeyote anayesema hana dhambi anamfanya Mungu kuwa muongo. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza ni lazima ufahamu kuwa wewe ni mwenye dhambi. Lakini hamalizii pale, anasema lakini tunapomwamini yeye anatuondolea dhambi zetu na udhalimu wetu wote. Umeelewa?
ndio,
Tukitaka kuishi maisha ya ufanisi, tukitaka kuishi maisha yanayopendeza Mungu, ni lazima tuingie katika ufahamu kuwa sisi ni wana wa Mungu, na wana wa Mungu hawajaitwa kuishi katika dhambi, bali wameitwa kuishi katika utukufu. Kuishi katika kutembelea utukufu, kwa sababu Mungu anataka Akutumie kuponya kiwete, akutumie kuponya mgonjwa, atakutumiaje ukiwa bado wewe unasema ni mwenye dhambi? Ndio maana tuko na washirika hawakui, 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 hawakui. 17. Umesoma 7, 17.
Inasema,
Nataka usikize hii ukiwa umesimama.
lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi.
Lakini Mungu ashukuriwe. Imetumia wazo gani? Muli.
Mlikuwa, mlikuwa.
Muli Ina maana kuna tense ya nini? Kwa hivyo Mungu hakusudii tuishi katika dhambi, anakusudia tuishi bila dhambi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anasema mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini
Watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu
ile ya mafundisho, elimu
ile namna ya elimu, ndiyo ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake.
mliojiweka chini yake. Kwa hivyo tofauti ya kuishi bila dhambi, maandiko yanasema sin will never have dominion over you. This means if sin has dominion over you, change the teachings. It is not a repentance problem, it is a teaching problem. Hallelujah.
Amen.
Ukitaka kuishi maisha ya ufanisi na utawala juu ya dhambi, ni ubadilishe mafundisho. Sababu shida si kutubu. Kutoka wakati ambapo ulianza kuokoka, umetubu miaka 10 sasa, hakuna kitu unaona kigeni. Badilisha mafundisho. Jiweke katika namna ya mafundisho itakayokuletea utawala juu ya dhambi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hapo mbele inasema ya kwamba na mjue tuliwekwa mbali. Nisome hiyo na dhambi. Hiyo sijaenda aya nyingine, ni ile sita tu. Halo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imebeba utajiri, nenda uisome yote. Aha.
Na mlipokwisha kuwekwa huru, huru.
Na mlipokwisha kuwekwa, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mkishafanya nini?
Kuwekwa huru, huru mbali na dhambi.
Mliwekwa nini? Ndio maana yake tunaleta TV inaitwa Huru TV.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkishawekwa nini?
Huru mbali na dhambi.
Hauwezi kuelewa utajiri wa kuwekwa huru mpaka wakati utakapokuwa chini ya utumwa.
Ndio.
Mtu yeyote hajawahi kuwa chini ya utumwa hawezi kujua maana ya uhuru. Unajua tunachezea uhuru hapa wa serikali ya Kenya kwa sababu hatujawahi kuwa chini ya utumwa. Nenda uulize Uganda. Uhuru ukiingia Uganda wataelewa uhuru ni nini. Tukishawekwa huru mbali.
Huru mbali na dhambi.
Tukishawekwa huyu ni wewe umewekwa huru, alafu mbali, mbali na nini?
Huru, ndio, mbali na dhambi. Dhambi
Dhambi iko hapa, alafu wewe uko wapi?
huko kwingine.
Kuokoka ni kukubali mzigo wa dhambi utolewe kwako, upumzishwe na uwekwe huru mbali na hiyo dhambi.
Ndio.
Ongezee sauti hiyo tunapoomba kupitia kwa ufahamu mpya uliopata asubuhi ya leo. Omba Mungu akusaidie. Omba tu kupokea ufahamu huu. Omba, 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 omba. Ni wakati wa kudhihirisha kile umesoma. Mwambie Mungu akusaidie kushika maneno haya na kuyatenda. Jemando sekete alamaneko. Oh, shagalabandare. Azare kupara. We give you glory, we give you glory. Niongezee huo muziki maroso bearagara. Yeah. Speak the word. Speak the word. The Bible says the word is near your mouth. Speak it. Speak it. Speak it. Out of your belly shall flow rivers, rivers of eternal life, rivers of living water. Oh, healing is your inside. Healing is your inside. Is your in your inside. Elemada. Oh, shagada. Declare freedom from sin.
Help us to obey your word. Help us to obey your word. Help us to obey your word, Lord. Help us to walk in your oracles, my Father. Help us to walk in your divinity. Help us to walk in our eternal ordination. In the name of Jesus we pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema asante Yesu kwa kuniweka huru mbali na dhambi, kwa sababu umenikomboa, ukanihamisha, ukaniingiza katika ufalme wa mwanao. Leo hivi mimi ni mtawala pamoja nawe. Leo hivi mimi ni ukuhani pamoja nawe. Leo hivi mimi ninabeba uzima wa milele, ninabeba mafuta yako, nguvu yako, mafuta yako, neema yako ndani yangu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awe nanyi. Mmebarikiwa mnapotoka, mmebarikiwa mnaporudi, mmebarikiwa kwa jambo lolote mnalolifanya. Maandiko inasema ya kwamba chochote utakachoguza kitapata kufaulu. So maandiko inasema we are sons of prosperity. We will prosper in the village, prosper in town. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kuja kuchagua kuja kwa ibada hapa, haswa wale ambao ni wageni wa kwanza sana. Nashukuru sana mchungaji, nimekuita mchungaji. Asante sana kwa wale wageni waliofika, mama yetu pale Sara na wageni waliokuja na wao na wale ambao wamekuja kama ndugu yangu hapa, tumekuwa naye jana hapa akabeba maji, nikafurahi, nikasema oh Mungu, haleluya. Ndugu tumekuwa naye hapa kwa praise and worship jana. Ni vile sasa praise and worship mumesusia kuja kwa ibada, lakini Mungu analeta watu. Hatutawapigia simu tena. Tumechoka. Haleluya. Ambia jirani tumechoka. Mungu ataleta waimbaji. Si mmeona tumeimba na tukaabudu. Tutaimba tuabudu mpaka wakati Mungu atakuja mtu mwingine achukue microphone ya uimbaji. Sasa nimefanya ibada zote leo kwa sababu tuko na waimbaji ambao wana kasumba inayopaswa kuondolewa. Ndio hiyo ukombozi wa selfishness. Tutakapofika kwa hiyo ukombozi wa selfishness, ubinafsi. Haleluya. Unafikiria una kazi, tuna kazi sisi pia. Lakini unapojitolea kwa huduma, tujitolee 100%. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tuko na conference inayokuja tarehe 14 mpaka 20. Mumeona video ambayo nimewatumia na poster, share with a friend. Mwambie wakuje, tutajifundisha mambo mazito, siri za kuwin souls. Haleluya. Siri za unawezaje kuwin souls? Mungu amekupatia zawadi zipi katika kazi hii? Kwa hivyo msikose kumobilize, mobilize men, mobilize people. Tarehe 20 tutakuwa na graduation. 20, more than 20 people, 30 people, more than 30 people will be graduating here tarehe 20. Haleluya. Mwezi wa April. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba katika hiyo wiki wachungaji wote nimeongea nao wiki hii, wakasema wako njiani wanakuja. Haleluya. Nimepata mchungaji wa ajabu ananiambia kwamba pastor, mimi najilipia fare, najilipia kila kitu, lakini wewe nishughulikie mahali nitalala na kulipia chakula, na ninakuja na watu 6. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja na watu ngapi? Sasa kama mgeni analeta 6, wewe unapaswa ulete 20. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salimianeni sasa mkijuana. Chai iko hapa na mikate tutakula sasa hivi. Haleluya. Chai ya ushirika. Wamama warudi mahali pao, wazee, vijana mbarikiwe sana. Tumpigie. Oh, angalia, ninasahau wingi, muwe mnanikumbusha. Bwana Yesu. Nataka tuombee zawadi zetu. Zawadi zetu. Shika zawadi yako. Asanteni kwa kunikumbusha. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya zawadi hizi watoto wako wamekuja nazo ili kazi ya huduma itendeke. Umewabariki tayari.
Katika kitabu cha Efeso 1 mstari wa 3 umesema mmebarikiwa na baraka zote za rohoni. Asante Bwana kwa sababu baraka hizo za rohoni mojawapo ni utoaji. Wamekuja nao kudhihirisha baraka hizo. Nami kama mtumishi wako ninawanenea baraka. Hakuna mapooza ndani ya nyumba zao. Hakuna maafa ndani ya nyumba zao. Natangaza ya kwamba wataishi milele, wataishi kushuhudia na kuona kazi yako ikiendelea. Naomba ya kwamba Baba, kwa sababu wanajitolea kama wana waaminifu ndani ya nyumba hii, ya kwamba uwe nao, uwasaidie kufanya mema kila wakati na wakati mahali popote. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Asante. Nimewabariki. Come and give your gifts. Kuna envelope moja tuta introduce hivi karibuni inaitwa ya honorarium envelope, lakini hatuta in unveil mpaka tukufundishe. Timotheo wa kwanza 3 inasema kwamba let those who labor in doctrine be honored with a double honor. So tutaweka envelope ya double honor. Kile ulikuwa unaita tithing hapa kinaitwa honor. So hiyo ndio unaweka hapo. So jina tu ndio litakuwa limebadilika na tutakufundisha ni kwa nini limebadilika. So lakini kwa sasa kama uko na hiyo tithe yako ulikuwa umeweka, unaweka tu kwa hiyo bahasha mpaka siku ile tuta unveil hiyo ingine. Mbarikiwe sana na muwe na wakati mwema. Nawapenda sana. Mnapoenda nyumbani pelekeni salamu zangu za upendo. Na nitawaombea hii wiki. Alafu Wednesday tuko hapa saa 10 tunaenda door to door kuvua nafsi. Kama utapatikana karibu. Tusalimiane sasa na tukunywe chai na mikate. Endea mikate pale.